Wazee wa Chama cha Mapinduzi shina namba 3 kata Mfaranyaki manispaa ya Songea wameupongeza mpango wa tukutane kwa balozi ambao unafanywa na ofisi ya Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea, mpango ambao unajengea uwezo wa kufanya kazi na kutambua majukumu ya mabalozi katika shina.
Mimi kwanza ninashukuru enzi zile ambazo tulikuwa nazo zamani za Nyerere marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alituagiza haya ambayo katibu amesema. Na katibu wa chama ndiye mlezi, mwelekezi, mdhibiti, mwenezi wa chama, ndiye aliye na uchungu zaidi wa chama. Comment ya kwanza, chama legelege, sio CCM, lakini kitazaa serikali legelege na ovyo ovyo. Serikali hii ni imara kwa sababu ya uimara wa chama, na uimara wa chama unaanza katika shina. Shina likiwa hai safi, itazaa halmashauri safi kutoka ya tawi mpaka ya wilaya na mkoa na kisha serikali kuu. Kwa hiyo mimi nimshukuru kwanza katibu, ingaje muda wake ilikuwa achukue muda mwingi kutupa nasaha na elimu. Hii ndio elimu inayotakiwa ninyi makatibu wa chama mwape viongozi au wanachama wa CCM wawe makini sana na chama chao, wawe na uchungu na chama chao.
Nashukuru kwamba sasa chama kilisahau jambo fulani kuhusu hao mabalozi. Sasa ukaona tulivyofanya ni vizuri, lakini sasa tunakwenda wapi? Kuwafanya mabalozi sio watu. Sasa mimi nashukuru chama kimekumbusha kwamba jamani, mabalozi hao ni watu wakubwa, kwa sababu wakati ule wa balozi, kama vile sema sisi wazee wa kadeni, sisi nyumba ya balozi ikiheshimiwa, hakuna mtu yoyote hapa amesema pengine mwanachama, wakati wa mtu yoyote kuingia katika eneo hilo ama katika shina lake bila huyu balozi kujua. Ndio maana pale ilikuwa usalama, wezi walikuwa wanajulikana, wametoka Dar es Salaam, wameshindwa Dar es Salaam, wanashikwa kwenye balozi, anatoka huko, na nielewa, palikuwa na usalama wa aina nani kwa sababu ya heshima ya hawa.
Ubalozi huu tunaofanya, tunapambana na mambo mengi majumbani humu tunamoishi, na unaweza ukakuta ugomvi wakawa wanagombana. Wewe unaposikia yale maneno yasiyo mazuri kisheria, saa ingine nakuwa mpaka na kuchoma moyo, unaenda jamani, hapa kuna nini? Na kama kuna kosa, kwa nini msimchukulie sheria? Matokeo yake natukanwa wewe na serikali yako wote wote. Yani hapo nashinda hata kutaja hayo matusi nayotukana mazito.
Akiwa katika mwendelezo wa ziara ya kuwajengea uwezo mabalozi wa Chama cha Mapinduzi, Comrade James Mgego ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea amesema Chama cha Mapinduzi kinawatambua na kuheshimu wazee kutokana na mchango wao mkubwa waliotoa kwenye chama pamoja na serikali.
Kuchoka kwao, wamechoka kwa kuwa walikibeba chama hiki mpaka leo. Isingekuwa wazee hawa, chama hiki tusingekikuta. Isingekuwa wazee hawa, amani ya nchi yetu isingekuwepo. Tuwapigie makofi mengi. Wakati mwingine wanapoona maadili yanaporomoka, wakati mwingine wanapoona chama kinadharaulika, wazee wanaumia. Chama hiki wametoka nacho mbali. Sasa hivi tunahozi tulio wachache, tunahozi madaraka, tunadharau watu, yani hatuna maadili, wanaumia sana. Nimefarijika wazee mpo. Palipo na wazee tunajua hakuharibiki jambo. Palipo na wazee mambo yatakaa sawa. Na zamani wazee hawa wanakijua chama kuliko sie wa siku hizi. Wazee hawa kadi zao, ukiona kadi ya mzee huyu ni zile kadi ambazo wao waliingia darasani kusoma. Acha kadi leo nakuja na kadi na kugawia na kusajili imetoka. Hawa waliingia darasani wakasoma. Walisoma miezi 3 mpaka 6 ndio wanapewa kadi. Sasa mimi nikikutana na wazee hawa nafarijika sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza na awape maisha marefu na umri mrefu. Tuendelee kufaidi matunda ya Ya nyie kukifikisha chama hapa.
Na hii tunaelekeza kwamba kila shina, kila matawi yaende yakafanye vikao vya wanachama wao. Tusisubiri mpaka ngazi ya wilaya. Kuteremka chini sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Hiki kikao hakijawahi kufanyika miaka mingi, kimewahi kufanyika nyi wazee, katibu wa wilaya kushuka hadi kwenye shina. Basi tulianza shule ya Tanga, tukaenda Msamala, tumeenda Mletele, tumeenda Subila, huko humu mote tumekanyaga na tunawatambua watu mmoja hadi mwingine.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.